Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi mustaina radhi bihi mudabbiran muina wa asta'inuhu ala naili ridha mustamidda lutfihi fima qada thumma salatu wassalamu sarmadan ala khairi al-anbiya'i ahmadan wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaum alqiyama. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu wa TV Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaat Minas Sunna. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii ya kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, karibu tena katika kipindi chetu tukizungumzia hadithi zinazozungumzia juu ya ubora wa kumtembelea mgonjwa na ndugu yako katika Uislamu. Kumtembelea mgonjwa na ndugu yako katika Uislamu. Tumeanza katika hadithi ya Abu Huraira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumtembelea mgonjwa au ndugu yake katika iman, ndugu yake katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anaitwa na malaika wawili kwamba umekuwa mzuri, kwenda kwako kumekuwa kuzuri na matendo yako yote yamekuwa ni safi, wataba mamshaka, na mwendo wako wa kwenda kule kwa mgonjwa ama kwa ndugu yako kumekuwa pia ni salama safi kabisa, watabawata minal jannati manzila, na pia umejipatia katika pepo daraja kubwa sana ambayo umejipatia. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambazo tulizozisoma katika halaka zetu zilizopita. Na hadithi ya pili ambayo tulisimama ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika kuzungumzia pia ubora wa kumtembelea mgonjwa au ndugu yako katika imani. Tukasimamia katika kipengele cha kwanza kabisa ambacho Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema kwamba man ata akhahu almuslim, yoyote mwenye kumwendea ndugu yake Muislam, hali ya kuwa ule mwendo wote ameenda kwa ajili, kwa lengo la kufanya ibada, kwa lengo la kupata radhi za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, masha fi khirafati aljanna, asema mtu huyo anatembea pembezoni mwa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema hata yajlisa, tangu anakwenda mpaka anafika kwa mgonjwa ama kwa ndugu yake, mpaka anakaa, anakaribishwa, bwana karibu sana bwana, karibu tukae, karibu tuketi. Basi akakaa, basi ndo anakuwa amefika ile sehemu ambayo aliyokuwa akiitaka. Haya, twende sasa. Baada ya hapo kinachotokea ni nini? Asema fa idha jalasa, pindi anapokaa, akakaribishwa akakaa mwenyewe, asema ghamaratuhu rahma, rehma zinamzunguka, rehma zinamzunguka. Na neno rehma hapa mara nyingi huwa linafanana na neno baraka. Kubwa zaidi huwa lina maana ya thawabu. Thawabu, huruma ya Allah, mtizamo wa Mwenyezi Mungu juu ya yule mja, juu ya yule mja kwa huruma, ili aweze kumjibu dua zake, matendo yake, na kumsahilishia njia ya kwenda peponi. Asema fa idha kana ghudu, pindi itakapokuwa wakati ule ni asubuhi. Mfano kaenda kumtembelea mgonjwa asubuhi, au kaenda kumtembelea ndugu yake asubuhi, asema salla alaihi, wanamuombea malaika 70,000 malak, malaika 70,000, hatta yamsia, mpaka atakapofika jioni, mpaka itakapofika jioni, hatta yumsia, mpaka itakapofika jioni. Malaika swawir, malaika 70,000 wanakuombea dua wewe mmoja tu, sio malaika 70 wala 7, Malaika 70,000 wanakuombea dua wewe. Swalla alayhi 70,000 malaika, swalla alayhi 70,000 malaika malak. Anasema wanamswalia na kumwombea dua malaika 70,000 wanakuombea wewe tu. Kabla ya hapo, hebu angalie huku nyuma, asema fa idha jalasa, pindi anapokaa, ghamaratuhu rahma, fa in kana ghuduwan, pindi inapokuwa ni asubuhi, swalla alaihi, wanamswalia, wanamwombea rehma. Na hapa naomba nikukumbushe, labda pengine umeghafilika mambo muhimu sana katika masala ya neno ya swalla. Hapa Mtume kalitumia neno swalla. Neno hili Mwenyezi Mungu pia kalitumia katika Qur'an pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Watu wengi sana wanatumia aya hii kama ni dalili ya maulidi, yani kusherehekea uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie maana yake, halafu baada ya kuangalia maana yake tuiangalie kama ina kusudio kweli la kusherehekea uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu baada ya hapo turudi katika kitabu kimoja kinachoitwa Ar-Riyadhus Salihin, kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihina, ili kuangalia Mtume aya hii aliitafsiri vipi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi binadamu hatuwezi kuifahamu Qur'ani isipokuwa ni kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu katika imani, neno swala linatokana na neno salat. Swalla yusalli salatan. Salat manake ni dua. As-salatu maanahu fi lugha ad-dua, ni dua. Yani unaposema mimi naswali, manake mimi naomba dua. Hiyo ndio maana ya swala katika lugha. Na swala katika sheria, as-salatu shar'an, tunaposema swala katika sheria tunakusudia kwamba hiya aqwalu ni maneno, wa af'alun na vitendo, almakhsusa maalumu, almuftatahun bitakbir, vyenye kufunguliwa kwa kusema Allahu akbar, almukhtatamun bitaslim, ambavyo vitendo hivyo vinamalizika kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwamba unaposema neno hilo assalamu alaikum wa rahmatullah, basi vile vitendo unakuwa umevifunga. Narudia tena, maana ya swala, swala maana yake ni dua. As-salatu maanahu ad-dua, ni dua. Sasa hiyo ni katika upande wa lugha, lakini katika upande wa sheria tunaposema kwamba as-salatu shar'an tunakusudia al-aqwalu, maneno, wal-af'alu, na vitendo, al-makhsusa, maalumu, vitendo na maneno maalumu. Asema vitendo hivyo na maneno hayo maalumu, almuftatahatun bitakbir, vinavyofunguliwa kwa kutoa takbira. Vitendo hivyo maalumu na maneno maalumu, hayo maneno yanafunguliwa kwa kusema mtu Allahu Akbar. Hapo sasa unaposema hivyo unaanza kufanya hivyo vitendo na maneno. Almukhtatamutun bitaslim, ambavyo vyenye kuhitimishwa kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndio swala. Kwa hiyo bimaana swala ni maneno maalumu kama vile kusema suratul Fatiha na wama tayassara laka min alquran, kusoma alhamdu na ile sura ambayo ni rahisi kwako wewe unaweza ukaisoma ndani ya Qur'ani baada ya kusoma suratul Fatiha. Naomba unielewe vizuri kabisa, twende pamoja, usikubali nikuache. Kuna kitu ambacho nataka ufahamu wewe. Hiyo ni faida kwako wewe ndugu yangu katika imani, ni faida kwako wewe ili ujue ni namna gani utakavyoweza kutaamal na aya ile iliyokuja katika sura katika Quran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Je, aya hii inakuja kuthibitisha kusherehekea maulidi? Kwa sababu Waarabu wanasema wabilmunasabati tudhkaru al-ashya, Yani kwa sababu tumepata kamunasaba kadogo hapa, wasalla alaihi, na wanamswalia 70,000 malak, malaika 70,000 yule mtu mwenye kumtembelea ndugu yake. Swala ya malaika hapa inakusudiwa nini? Ndio ile ile swala iliyosema katika Qur'ani. Sasa tunaanza kuizungumzia swala yenyewe, alafu sasa ndio tuje huko. Ndugu yangu katika imani, wakati tuliposema kwamba ni vitendo na maneno, tulikusudia kauli yetu kusema ni maneno, tunakusudia kusema suratul Fatiha, subhana rabbi, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, hayo ni maneno maalumu. Kusema subhana rabbi al-a'la, subhana rabbi al-azim, hayo ni maneno maalumu. Tukienda kwenye sijida tunasema subhana rabbi al-a'la, hayo ni maneno maalumu. Jalsa baina sijidataini, tukitoka baina sijida mbili tunasema rabbi ighfirli warhamni wajibni mpaka mwisho, hayo yote ni maneno maalumu. Attahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu assalamu alaik ayuha nabii wa rahmatullah mpaka mwisho, hayo ni maneno maalumu. Ama vitendo maalumu ni vitendo gani? Ni kurukuu, kusimama kwanza, kurukuu, kutoka kwenye rukuu, kusujudu, kutoka kwenye kusujudu, kukaa tahiyatu, kutoka kwenye tahiyatu. Hivyo vyote ni vitendo maalumu. Lakini ni wakati gani unaanza kufanya vitendo hivyo? Wakati unaposikia takbiratul ihram, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, halafu unamalizia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Unaposikia neno hilo assalamu alaikum wa rahmatullah, basi unakuwa vitendo hivyo vimemalizika. Hiyo ndio swala katika upande wa sheria. Sasa tukirudi katika aya tunakuta kwamba kuna swala ziko aina mbili. Kuna swala lughatan, alafu kuna swala shar'an. Aya ile iliyozungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ile aya inakusudia swala lughatan, bimaana ad-du'a, dua. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu mtazamaji wangu. Maana nataka uelewe ili upeleke yani kilichokamilika, usije kusema nilimsikia Ustadh Abubakar bwana anazungumza hivi na hivi. Nataka uelewe, upeleke kitu kilichokamilika. Na kama ni kwenda kumuuliza shekhe wako, uende kumuuliza ukiwa na reference. Una reference, una maraji, na nitakupatia ili dhima initokee mimi, kwa sababu kama nitakufa na dhima ya kutoka kukufahamisha wewe, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuniuliza, na kwa nini niulizwe kitu ambacho ina uwezo kukuelezea. Tumeifahamu swala kisheria, na swala ya kilugha ni neno dua, as-salatu maanahu ad-dua. Na aya ile inazungumzia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Swala hapa inakusudiwa laysa shar'iyyan, sio kisheria, lughatan inakusudiwa ni swala lugha, wa salatu lughatan ad-dua, swala kilugha ni dua. Haya, twende sasa. Swala katika aya ile imekuja katika aina tatu. Inna Allaha salatullahi ala rasul wa malaikatahu, salatu almalaika ala rasul, wa ya ayuha alladhina amanu salatu nnas, salatu almu'minin ala rasul. Tunataka tuzijue swala hizi aina tatu. Katika ile aya kumekuja swala aina tatu: swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, swala ya malaika kwa mtume wake, swala ya wanadamu ya Waislamu kwa mtume wake. Hizo swala tofauti, maana zake ni zipi na tofauti zake ni zipi? Ndugu yangu katika imani, salatullahi ala nabiyihi, swala ya Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake, wanachuoni wanasema inzalu rahma, ni kushusha rehma kwa mtume wake, wa qabulu dua almalaika walbashar, na kukubali na kupokea ile dua ya malaika na wale viumbe. Hiyo namba moja. Naomba kama una peni pia uandike, ni faida kwako wewe. Anasema swala ya Mwenyezi Mungu, salatullahi ala nabiyihi, swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Awalan inzalu rahma, ni kumshushia rehma mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mshushia rehma. Pili, qabulu dua almalaika, qabulu salatu almalaika wa salatu almu'minina, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea ile swala ya malaika na Waislamu kwa kumwombea kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanamwombea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu anaipokea ile dua. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiat. Hakuna mtu mwingine anayepokea dua, anayepokea msamaha, anayepokea maombi isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya, yani swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni kushusha rehma wa kabulu dua. Anashusha rehma Mwenyezi Mungu na anapokea dua zinazotokana na waja. Eshi dalil? Dalili iko wapi? Nisikilize vizuri. Mtume anasema man salla alayya salatan, Allah, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, yoyote mwenye kunitakia rehma mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia rehma mara 10. Ile mara moja alafu napata mara 10. Sasa ghairu maaqul an yasjuda Allah Subhanahu wa Ta'ala li'abdihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fataala Allahu an dhalik. Sio maaqul, haingii akilini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsujudie mtume amsujudie mja wake ambaye ni mtume aliyemtuma yeye. Hadha ghairu maaqul, swala hii haliwezekani. Wa ta'ala Allahu an dhalik uluwan kabira, na Mwenyezi Mungu ametukuka na hilo kutukuka kulikokuwa kukubwa, haiwezekani kabisa. Sasa wanachuoni wanasema swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, maana narudia mara mbili ili ufahamu, upeleke kitu kilichokamilika. Swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni kumshushia rehma na kupokea dua za malaika pamoja na watu gani? Na Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu, enyi watu mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima. Idhan fa indana salatu llah wa salatu lmalaika wa salatu lmuminin. Fa salatu llah, swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala nabiyihi, juu ya mja wake sallallahu alayhi wasallama, inzalu rahma wa qabulu dua. Lesh? Fahuwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an ish? An sayiat. Mwenyezi Mungu anashusha rehma, na kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaipokea dua za Waislamu, dua za malaika, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio anayepokea dua, yeye ndio anakubali tauba. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda katika marhala ya pili, salatu malaika ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malaika wanamswalia vipi mtume? Malaika hawamsujudii mtume, kwa sababu sijida ya kwanza ambayo malaika waliosujudu walimsujudia Adam, na wanachuoni wamesema dhalika kanat sijidatu tahiyya, ilikuwa ni sijida ya maamkizi. Wa kana amran min Allah, na ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu mubasharatan, moja kwa moja. Fa idha istahala dhalika, pindi swala hilo linapokuwa haliwezekani, fasara duau huna, fasarat salatu huna bimaana duaa lughatan, inageuka swala inakuwa ni maana ya lugha, kwa hiyo inakuwa ni maana ya dua, sio swala ya kusujudu kama walivyofanya malaika kwa Adam alayhi salam. Sasa tunarudi tunasema kwamba swala ya malaika ni dua. Wanamwambia ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mswalie mtume, ewe Mwenyezi Mungu mshushie rehma mtume. Na Mwenyezi Mungu sasa kukubali ile dua ya malaika, hiyo pia ni swala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali dua ya malaika. Tukienda katika marhala ya tatu ambayo ndio swala ya Waislamu kwa mtume wao, hapo ndio penye matatizo ndugu zangu.
Matatizo yanakuja vipi? Kwamba watu wanastadili anna hadhihi alaya dalilun ala ihtifali bimaulidi nabii wa hadha la yakun. Faidha kana bimaana anna Allah aidan yahtafil wa anna almalaika aidan yahtafilun, ajibu bina dalil. Tukithibitisha kwamba aya hii ni dalili ya kwamba malaika wanasherehekea maulidi, kwamba wanadamu wanasherehekea, kwamba dalili aya hii ni dalili ya kusherehekea maulidi, ina maana Mungu pia anasherehekea, malaika pia wanasherehekea. Sasa kama wanasherehekea malaika na Mwenyezi Mungu anasherehekea, tupeni dalili. Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekamilisha neema zangu, al-yawma nimekamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu zimekamilika, wa raditu lakum al-islam dina, na dini yangu na dini yenu, wa raditu lakum, nimekuridhieni kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Sasa mambo yote katika Uislamu yako hadharani, sio kama dini zingine hizi za kina maskofu hawa, za kina nani. Ukijaji kwamba ukiuliza mbona swala hili hivyo, wewe umeshapatwa na shetani. Hakuna majibu, ni moja kwa moja wanakutwanga na kuambia wewe umepatwa na shetani. Sasa ndugu zangu katika imani, swala ya wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa Mtume s.a.w inafanana na swala ya malaika, kwa sababu malaika wanamwombea Mtume s.a.w rehma, na sisi tunasema sallallahu alayhi wasallama. Dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea, tafsiri hii neno sallallahu alayhi wasallama, apokee Mwenyezi Mungu rehma za, apokee Mwenyezi Mungu sallallahu, apokee Mwenyezi Mungu alayhi, juu ya nani? Ampokelee Mtume s.a.w dua zake, wasallama, na amani azipokee. Hii ndugu zangu katika imani ndio swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, swala ya malaika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya wanadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala mbili zinafanana, moja ni tofauti. As-salatu al-malaika wa salatu al-mu'minina sawa, siyani, ni kitu kimoja. Swala ya malaika na swala ya Waislamu ni moja. Walakin salatullah, lakini swala ya Mwenyezi Mungu ala nabiyihi, juu ya mtume wake, laysa wahid, yakhtalifu wa huwa inzalu rahma wa qabulu duaa min almalaika wa min annas, kwamba Mwenyezi Mungu anapokea swala kutoka kwa malaika na kutoka kwa Waislamu. Swala zile zinapanda kwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipokea. Akishazipokea sasa, hiyo ndio swala ya Mwenyezi Mungu kupokea. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi. Naomba unielewe vizuri, upeleke mambo yaliyokamilika. Ewe ndugu yangu katika imani, unatakiwa ufahamu kabisa, uwe makini sana katika masala haya. Tuje sasa tufungue kitabu cha Riyadhus Salihina cha Imamu Nawawi. Na uzuri wa Imamu Nawawi labda nikufahamishe, maana watu wengine hawajui, wengine subhanallah wanajua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani katika nyoyo za kupenda vyeo na utukufu. Wallahi wabillahi watallahi, isingekuwa ni kupenda vyeo kwa utukufu, kupenda vyeo, kupenda kuheshimiwa, kupenda kufanywa hivi, basi haki ya swala la maulidi ingekuwa lishakufa. Lakini mtu anaangalia, mimi unanitia aibu, watu wamekuwa hivyo, watu wanajua hivyo. La hasha, wallahi, dini ni amana ya Mwenyezi Mungu, wala sio haki ya mtu mwingine, ni haki ya Allah peke yake. Lakini watu wanapenda vyeo, watu wanapenda utukufu, watu wanapenda kutukuzwa. Mtu anataka anyanyue kono lake hivi, basi watu kwenye maulidi watu wanafanya mazefa, alafu wanakuja wanabusu. Akishabusiwa hapo hawezi kusema haki hata siku moja. Tuje tufungue Riyadhus Salihina, kitabu maarufu, kitabu mashuhur, kitabu ambacho shekhe yoyote anacho, na kama hauna basi una mapungufu. Kipo kimeenea katika maktaba mbalimbali, huendi maktaba mpaka utakikuta kitabu hicho, Riyadhus Salihina cha Shekhe Imamu Nawawi rahimahullah. Kabla sijaingia kwenye hicho kitabu kukifungua ili kitu tafsirie hii swala hapa ni nini, Imamu Shafi rahimahullah ndio madhhabu yake yanafuatwa sana katika Sharqi Afrika, katika nchi za Afrika Mashariki takriban zote, yani ni Shawafi. Sasa mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi ni Imamu Nawawi. Imamu Nawawi ni mwanafunzi mkubwa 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 wa Imamu Shafi. Miongoni mwa vitabu alivyotunga katika kuelezea madhhabu ya Imam Shafi ni kitabu cha Al-Majmu'. Ukisoma Majmu' imeenea madhhabu ya Imam Shafi. Japokuwa yeye sio mutaasib, ni mtu ambaye kweli alifuata madhhabu ya Imam Shafi, na pia katika vitu ambavyo alivyovichukulia muhimu sana ni kuibainisha haki pale ilipo. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Riyadhus Salihina ujue kwamba unasoma ni kitabu ambacho kilichotungwa na mwanafunzi wa Imam Shafi, ambaye huyo Imam Shafi wewe ndio madhehebu yako, Sheikh Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a bahar. Wallah, ndugu yangu katika imani, kitabu hicho bawaba Sheikh aliweka mlango Sheikh Imamu Nawawi rahimahullah baban khasan, mlango maalum, fasamahu, akauita babu salatu ala nabii. Mlango huu unaelezea swala ya mtume ni vipi, swala ya kumswalia mtume ni tutamswalia mtume vipi. Akaleta hadithi nyingi zinaweza zikafika 7, 8, 9 hivi. Lakini kitu cha kwanza kabisa katika kile kitabu, katika yule mlango, ufungue Riyadhus Salihin usome babu salatu ala nabii, fungua alafu utaniambia baadaye. Mwanzo wa mlango kataja hii aya, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu katika imani, usibanduke kwenye TV yako hapo hapo ulipo. Tusimame kidogo kwanza hapa mpaka tutakapokutana katika halaka nyingine tutakayokuja tuzungumzie Imamu Nawawi katika kitabu chake alizungumza nini katika kutafsiria swala hii ya Mwenyezi Mungu, swala ya katika swala ya wanadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya malaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katafsiri kaweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha chochote. Kwa hiyo usibanduke ili uweze kupata ilmu na uweze kupata faida. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.